Ladies and gentlemen, shall we? Ushago kuna magaidi wenye wanaheshimika kiplani, but deep down wezi wa kimabavu. Wajamaa kuuza maziwa. Wajamaa after kukamua ng'ombe zao wanapeleka sasa hiyo maziwa nini kwa market. I think hiyo ilikuwa uchawi. Unaweza ongeza aje maziwa, maji kwa maziwa na unaenda kuuza? Kama hiyo si tamaa. We, you are just lazy. Hautaki kuchunga ng'ombe yako ishibe. You don't want to treat your cow to produce more milk. So una nini shortcut. Ng'ombe yako imekonda inatoa maziwa lita 1. Unatuongezea hapo maziwa, maji, unatudilutia maziwa. Alafu sasa unajifanya ati wewe sasa ni mjanja, unarauka huko akamue ng'ombe, ndio sasa before apeleke kwa nyumba, ndio asiongeze ndani maji, ati sasa upate maziwa yenye iko at least. Kumbe gaidi alienda kukamua na maji kwa jug. Alienda na jug kukamua, sasa anaanza kukamua kama maji iko already kwa jug. Uchawi. Uchawi. Sa mathe kuna time yenye alikuwa na kang'ombe fulani kakazaa. Hii sijawahi mwambia. Hapo ndo tulianza mi beef yangu na mama yangu. Ananiamsha mapema kuchemsha maji ya kukamua ng'ombe. 4. Kumenyesha, kuni ni mbichi, hata hakuna kuni zenyewe. Ushaikanyagwa na ndama hii kidole ya mwisho? Kama hiyo si torture, hiyo ilikuwa nini? Torture. Umerauka asubuhi, uchemshe maji, ucompete na ndama kukukamua juu hakuna mambo na kufunga ndama separate, una compete na ndama kukamua. Hii inanyonya hii side na wewe unavuruta kuvuruta. Alafu kuna time yenye ndama inaamua kugonga matiti hedi. Hiyo pia ni torture. Ihepe ikugonge wewe.